Watu wanakunywa mafuta, watu wa mafuta ya bure.
Kama hawezi park, tutampakisha, tutampakisha. Sifuna must go. Hiyo leo tunasema kama kina Junet wameshindwa kutoa Sifuna na Gladys Wanga, tutamtoa.
Lexo hapa tuko after, huko ni sherehe.
Habari asubuhi watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Kakamega ambako Edwin Sifuna na viongozi wengine wa ODM wanatarajiwa kufika siku ya leo kuendelea na ziara zao za kisiasa za Linda Mwananchi. Tunapozungumza sasa, watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa kule Kakamega, kama tu vile ambavyo imekuwa ikionekana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kuna goons ambao wamekuwa wakipangwa kupelekwa kule Kakamega kuvuruga huu mkutano wa Edwin Sifuna. Na sasa asubuhi ya leo, watazamaji wangu, hilo jambo limeanza kuonekana ambapo sasa hivi kuna goons, watu wa bodaboda ambao wamevalia reflector za two term. Inaaminika ya kwamba wanawekewa mafuta ya bure ili kuelekea kule Kakamega kuvuruga mkutano wa Edwin Sifuna. Lakini liwalo na liwe wadhubutu, kwa sababu nao wananchi wako hapa kumlinda Edwin Sifuna.
Hapa watu wanakunywa mafuta, watu wa mafuta ya bure.
Leo kutakuwa ni kama vita kule Kakamega County endapo hawa goons watadhubutu kuvuruga ama kuingilia huu mkutano wa Edwin Sifuna.
Lexo hapa tuko after, huko ni sherehe. Ati tuta tutakunywa tu, lakini form ni Sifuna.
Wananchi wamechoka, watazamaji wangu, kuendelea kudhulumiwa, kuendelea kuteswa na serikali kutumia goons ili kuvuruga mikutano ya amani ya kisiasa. Kama kuna kiongozi ambaye sasa hivi anazidi kuwapatia kipindi kigumu hawa viongozi wa ODM pamoja na William Samoei Ruto ni huyu Edwin Sifuna. Na kwa hivyo mbinu zozote zinaendelea kupangwa, zinaendelea kutafutwa ili kumdhibiti, kuhakikisha kwamba mikutano zake zitavurugwa na hatopata nafasi ya kuendelea kuzungumza na wananchi. Lakini nao vijana wa Gen Z na Wakenya wameamua enough is enough. Leo ni leo, na yeyote ambaye atadhubutu tu kuonekana kutaka kuleta fujo, ataonekana kutaka kuvuruga huu mkutano wa amani wa siku ya leo, basi na yeye atakipata cha mtema kuni. Kwa kipindi kirefu Wakenya wamekuwa wakiongozwa na wakoloni mambo leo. Tulimfukuza mkoloni akaenda kwao, lakini sasa baada ya Waafrika wenzetu kubaki hapa, wamekuwa wakituongoza kwa njia za kikoloni, wanatudhulumu, wanatunyanyasa, tunapigwa risasi tukijaribu kutetea haki zetu, tukitaka uongozi mzuri tunakumbana na tear gas. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tumekuwa tukiyapitia, lakini sasa Wakenya wameamka, na hasa vijana wa Gen Z ambao ndio watakuwa wapigaji kura kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, ndio wanaonekana kuwa na mageuzi. Watachagua viongozi ambao kabisa wako na imani na wao watakuja kuongoza kwa njia ambazo zinafaa, viongozi ambao watawasikiza, viongozi ambao watakuja kujali maslahi yao, bali sio viongozi ambao wataingia uongozini na kuwasahau kama baadhi ya viongozi ambao tuliwachagua pale mwaka wa 2022. Sasa hivi wametupuuza, hakuna maendeleo, wamekimya, wamekuwa tu wakisupport bills ambazo ni za kuendelea kumkandamiza mwananchi wa kawaida na kuendelea kufanya maisha yawe magumu zaidi. Nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kule ground, mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Goons tayari wametangaza msimamo ya kwamba wanamuonya Edwin Sifuna asidhubutu kuendelea kuleta mgawanyiko pale ndani ya ODM, na hawa ni goons ambao wanaonekana kabisa wametoka kwenye upande wa ODM ambao unaongozwa na Oburu Odinga pamoja na Gladys Wanga. Sasa hivi hawajifichi, wameanza kujitokeza waziwazi. Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi kule Kakamega, watazamaji wangu, na kabla sijakuwekea hii video na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Youth leader tuko nayo ni mmoja tu. Ni kitu moja yenye najua ni Oburu Odinga peke yake. Hiyo ndio kitu yenye najua tu ni one. Youth leader tu ni mmoja.
Oburu power.
Ukijaribu pia Sifuna, ukijaribu ati unatomba akili ya Nyawang'aya, Gladys Ondiso Mera.
Tukae kwa power. Moderi.
Utaona, utaona wewe. Usijaribu akili Sifuna. Utajua sisi sasa sisi ni jeshi ya Oburu, sasa ni jeshi ya baba, sasa hii ndio jeshi ya Oburu. Utajua ujui. Tutam, tutam, tutam.
Youth for youth. Youth for youth. Vijana power. Youth for youth. Youth for change. Sasa sisi kama vijana wa Overcomers hapa Kisumu Bandani, sisi tuko tutam na tuko tutam na tuna support President William Ruto.
Kabisa.
Hiyo
Kiongozi.
Fosi.
Tulijengewa na Sifuna, na Sifuna umedisown chama na umedisown watu wa party, na tunabomoa hiyo ofisi yako kwa sababu umepinga chama na umepinga mama na umepinga Oburu.
Bye.
Sisi tuna support Ruto na tuko two term, na hiyo ofisi yako juu ya kudisown chama tunabomoa hiyo ofisi.
Chude. Nataka kuambia Sifu bana, acha madharau ndogo juu ya mabenje. Kwanza mzee atatuletea container, wacha ujinga wako. Sisi tuko two term, sawa? Punguza ujinga, punguza ufara. Peleka ufara kwa Munyoro huko. Wewe na babu Ochia hata sijui babu gani, wewe muhindi. Peleka muhindi yako huko. Wewe muhindi peleka muhindi yako huko. Tranquilo, calma. Tamu ni mbili.
Watazamaji, hao tu ni baadhi ya goons ambao wanatarajiwa kufika kule Kakamega County siku ya leo ili kuvuruga huo mkutano wa Edwin Sifuna. Sasa hivi nao maelfu ya vijana wa Gen Z walianza safari zao usiku, na kuna wale ambao walilala hapo kiwanjani ambapo huu mkutano utakuwa unafanyika siku ya leo. Kama kuna watu ambao wako na furaha na kiongozi wao ni watu wa Kakamega County, lakini kuna wale ambao wanapangwa, viongozi wanapanga goons wakuja kuvuruga huo mkutano, na unaona goons wanasafirishwa all the way as far as from Kisumu wakuje kuvuruga huu mkutano. Mbona wasitafute watu wa manyumbani kwao? Kwa sababu wanajua pale ground hakuna mtu ambaye anaweza kuentertain mambo kama hayo ya kumvamia mtu wao, kumvamia Edwin Sifuna. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na nitakuwa nazidi kukuletea habari zaidi huku tukiendelea kumsubiri Edwin Sifuna kuwasili hapa Kakamega County siku ya leo akiwa ameandamana na viongozi wengine kama Babu Owino, Edwin Sifuna, kina Osotsi, Team One Term ambayo inazidi kusema ya kwamba William Samoei Ruto lazima aende nyumbani pale mwaka wa 2027, na hakuna ODM ambayo itafanya coalition na William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu mkutano wa Linda Mwananchi kule Kakamega County siku ya leo. We kijana wa Gen Z, mama, mzee, baba, uko tayari kumpokelea Edwin Sifuna na tayari umeanza safari yako kuelekea kule ama umefika ground? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comments, mtazamaji wangu, mahali popote unaendelea kunitazama. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.